Wakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.
Habari mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Afisa mkaguzi wa vyombo vya majini Arnold Lufiga anatueleza shughuli zinazofanyika katika kituo cha utafutaji na uokoaji ambacho kinajulikana kama MRCC kilichopo jijini Dar es Salaam.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania pamoja na majukumu mengine iliyopewa na serikali ya Tanzania, mojawapo ni kuratibu shughuli za utafutaji na uokozi majini, ambapo kituo cha utafutaji na uokozi Dar es Salaam ama MRCC Dar es Salaam kinafanya shughuli hizo ndani ya masaa 24 siku 7 za wiki. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania limepata nguvu hii pia kisheria kupitia Merchant Shipping Act ya mwaka 2003. Lakini vile vile ina mikataba ya kimataifa ambayo inaweza kusupport utendaji kazi wa utafutaji na uokozi majini, ikiwepo mkataba wa usalama wa maisha baharini ambao ni SOLAS ya mwaka 1974, lakini vile vile mkataba wa kimataifa wa utafutaji na uokoaji majini ya mwaka 1979. Kituo cha utafutaji na uokozi Dar es Salaam ina kituo kidogo cha kusaidia utafutaji na uokoaji majini kilichopo Mwanza, ambapo chenyewe kinakuwa kinapokea taarifa za utafutaji na uokozi kutoka Ziwa Victoria. Lakini kwa maziwa mengine makuu ambao ni jukumu pia mojawapo la utafutaji na uokozi chini ya sheria kwa kituo chetu, ambapo maziwa hayo ni Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Rukwa pamoja na Ziwa Victoria. Sambamba na majukumu ya utafutaji na uokozi, kituo chetu pia kina majukumu mengine ambapo yakiwemo usambazaji wa taarifa za kiusalama chini ya makubaliano ya Djibouti, yani Djibouti Code of Conduct. Lakini vile vile tunapokea na kusambaza taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwa maeneo yote ya bahari, Bahari ya Hindi, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Nyasa pamoja na Rukwa. Lakini hivyo hivyo taarifa hizi za utabiri wa hali ya hewa tunazipokea kutoka kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa ya Tanzania, ambayo tunapokea katika mifumo ya barua pepe, na sisi tunawatumia wadau kwa njia ya barua pepe vile vile na kwa njia ya SMS kwa wale ambao hawana simu janja ili kuweza kupata taarifa hizo. Lakini vile vile tunafanya udhibiti wa uchafuzi wa mazingira katika maji yetu ya bahari na ziwani. Na jukumu letu pia lingine la mwisho ili ni kwa kitaalam tunaita long range identification and tracking of ships kwa meli zetu ambazo zimesajiliwa chini ya bendera yetu ya Tanzania. Kituo chetu cha utafutaji na uokoaji Dar es Salaam kinafanya kazi kama sehemu ya mtandao wa vituo vya utafutaji na uokoaji duniani, vikilenga kutoa huduma za utafutaji na uokoaji katika ulimwengu mzima. Na kwa mantiki hiyo tunafanya mashirikiano na nchi zetu za karibu, yani tuna umoja wa utafutaji na uokoaji katika ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo ndani yake kuna kituo cha utafutaji na uokoaji cha Tanzania, Kenya, Somalia, lakini vile vile ya visiwa vya Shelisheli. Kituo cha utafutaji na uokozi kinafanya mashirikiano na vituo hivi vingine. Kwanza pale inapotokea dharura majini, ambapo mtu anayehitaji kuokolewa yupo katika mipaka ya nchi moja ama nchi moja na nyingine. Endapo wenzetu wana vyombo vinavyoweza kufika kwa uharaka, then tunaomba msaada wa wao kufika pale kwa wepesi kuweza kutoa msaada. Lakini vile vile Vituo vyetu vya utafutaji na uokoaji vinafanya kazi sambamba kupata mafunzo ya pamoja ili kuweza kuongeza ufanisi na ubora katika huduma yetu ya utafutaji na uokoaji. Tunafanya mawasiliano kwa njia tofauti tofauti ikiwemo njia za barua pepe ama simu za mkononi kupata mawasiliano ya moja kwa moja, lakini vile vile kubadilishana taarifa za utafutaji na uokoaji. Pengine chombo ambacho tunakitafuta tuweze kukiokoa hatuna uhakika kipo mahala gani. Vivyo tunatoa taarifa kwa vituo vya utafutaji na uokozi vilivyo pembeni mwa nchi yetu, endapo wataweza kuona au kupata chombo hicho chenye kuhitaji uhitaji huo wa kusaidiwa wakati wa dharura, kiweze kupata msaada kwa uharaka. Kuanzishwa kwa kituo hiki kinasaidia Tanzania kwa vitu vifuatavyo. Cha kwanza ni kutimiza mpango wa kimataifa chini ya mkataba wa usalama wa maisha ya watu baharini, and SOLAS Convention, na mkataba wa utafutaji na uokoaji, yani Search and Rescue Convention ya mwaka 1979 katika mambo yanayohusu utafutaji na uokoaji baharini na maziwani. Lakini vile vile inasaidia katika kutekeleza kwa ufanisi wa mpango wa kimataifa wa utafutaji na uokoaji majini, na pia kuwa katika nafasi nzuri ya kupokea taarifa za ajali katika wakati mzuri na kuanzisha huduma ya utafutaji na uokoaji mapema iwezekanavyo ili kuweza kuokoa maisha ya watu waliokuwepo katika dharura. Lakini nyingine ambayo ni ya msingi sana kwa ujumla, kuboresha mpango wa huduma wa utafutaji na uokoaji nchini kwa kupokea na kushughulikia taarifa za ajali au dharura yeyote kutoka katika chanzo chochote au eneo lolote la kijiografia nchini ili kuweza kuokoa maisha ya watu waliokuwepo hatarini kwa uharaka zaidi. Sambamba na majukumu ambayo tunayafanya kama kituo cha utafutaji na uokoaji, tuna baadhi ya taasisi ambazo tunashirikiana nazo bega kwa bega, kwa maana sisi ni waratibu lakini wao ndio watendaji wa moja kwa moja katika uokoaji. Taasisi ya kwanza ni Jeshi la Wananchi Kamandi ya Wanamaji, lakini vile vile kuna Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lakini pia kuna Shirika la Bandari la Zanzibar, pamoja na Mamlaka ya Bahari ya Zanzibar. Tuna pia kikosi maalum cha kuzuia magendo, tuna polisi wanamaji, lakini itakapofikia mahala ambapo utafutaji na uokozi umekuwa ni kwa watu wengi, yani limekuwa janga sasa, watu wamekuwa, yani uokoaji umekuwa unahitaji nguvu kazi kubwa, then moja kwa moja wanaingia ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, kuweza kutusaidia ili kuweza kuokoa maisha ya watu waliokuwa katika dharura. Wadau wetu endapo watakutwa na dharura ama majanga, wanaweza wakatupigia kwa namba ya bure katika kituo chetu ili kuweza kufanya shughuli za kuratibu utafutaji na uokozi kupitia namba 0800 11 01 01, lakini vile vile 0800 11 01 07. Na kwa vyombo vyote vikubwa vyenye uwezo wa VHF radios na MF radio, moja kwa moja kupitia channel 16 ama digital selective calling channel 70, tuna tukapatikanika kwa kituo na kuweza kuratibu utafutaji na uokoaji, kuweza kuokoa maisha ya waliokuwa katika dharura na wale wote wenye emergency tofauti tofauti, ili kuweza kusaidiana katika shida mbalimbali.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo na imani umepata elimu kubwa kuhusu shughuli zinazofanyika katika kituo cha utafutaji na uokoaji MRCC. Hadi kwa wakati mwingine, ulikuwa nami Jeffa Jenkins Matumba. Kwa heri.
Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.